Akio.
No, you came here to address me.
I always come here.
Umepanda hapa ili uniaddress. Wewe mwanamke, hebu jiheshimu, jiheshimu mbwa hii, idiot.
Where support you? I give you money, a lot of it.
You did not give me a lot of money. You went lying to people that you have sent me 200,000. Stupid moron. Idiot. You gave me very little money for the school. Nothing much. So don't go. If you want me to return it, I can return it now. I make a lot of money every day on TikTok.
Do it. Do it now. Okay. Return it.
Stupid moron. Unataka nikurudishie hiyo do?
Okay, return it. Rudisha.
Umbwa.
Rudisha mbwa hii.
Eh, kwa sababu uko broke. Uko broke, ndio shida yako.
Eh, rudisha. So basi.
Kwenda kabisa.
Rudisha.
Takataka, I gave you a lot of money. Are you not the one who went on Artist's platform, shared a screenshot of 200,000?
Rudisha. I love Ati. Imagine if ilikuwa inakukula ati why are you at Ati?
Did you send me 200,000, Okari?
I love Ati and I will love Ati to death.
I don't care whether you love Ati or not.
You fuck yourself.
I don't care whether you love her or not, umbwa hii.
Uvi yako rudisha pesa.
Stupid moron.
Watu wamesema rudisha basi. Rudisha, sina pesa.
I will. You una pesa, una.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unaambia akina Steve Nice, akina Big Daddy about my life. Okari, your lost soul. Me, I'm not into women. Ulinitumia lions, I ate them because you're fucking desperate bitch. I ate them. Mimi, I don't lick women's ass. Mi silambi ma vinembe za wanawake. I'm strictly digmatized. Okay? Get it right. Usiniletee ujinga. Na I blocked you. You've been sending me text messages. Usiniletee vitu za Lady J. You're fucking idiot. You're fucking desperate. Usiniletee. Enda na huko. Even the fact that you said about JB, you lied about JB constantly. You're delusional. Your mental case. You should be in a mental institution. Uliwekelea J, as much as this team don't appreciate JB, you lied about her. You almost destroyed her family, bitch. The same way you're trying to destroy my family. I will not let you destroy my own that I've built from the ground up. Kwenda na huko, enda ukatafute malele wenzako. Mi sio lele. I was just enjoying. Mimi nililamba kuma ya mwanamke lini? Don't you ever try me, Okari. Ulienda kunidiscuss kwa live ukisema, and the person I like wako na Lady J. You think I wasn't on live that live? I recorded you and sent it to Lady J, bitch. Don't you ever try me, you bitch. Ulituma malaya zako kwa hiari yako, mi nikuja nikuwe na wewe. Ati ulikuwa unaambia Steve Nice ati mimi nitaacha familia yako. I leave my husband that has built an empire for you. Ukiniambia, oh Merupiti, we can have so much together. I leave my family for you. Una akili, niko na mwakio. Wewe usinianze. Usinianze wewe. Usinianze and don't usiingize Lady J kwa hii ujinga yako wewe. Enda ukaenda huko kwa magasia ulikuwa unaambia kwa TikTok.
Haya babe. Bye, sawa basi imeisha.
Imeisha, lakini asiniletee. Anaingiza Lady J kwa hii kitu for what?
Okay, order.
So pissed off. Don't you ever try me, bitch. Mimi si mlambaji kuma. Ulikuja hapa kutuma line zako kwa hiari yako. Enda ukatafute walambaji kuma. Pussies. Never have, never will. I'm a straight fucking woman. Katafute malele wenzako. Guok, nguyeno, nogo. Ala.
That chicken hat sitting on the edge, which you'll see in a minute. And that chicken big bunch of incubator. His job is over. I don't feel like getting attacked.
This woman is a little desperate. Ati Lady J alimwambia Lady J. Lady J is a fucking friend. Mwakio knows that. All my friends knows that. Unakuja kuniletea nini ujinga?
Me, I'm not, me, by the way, Okari, I'm not JB. I am the wrong fucking bitch to try. Don't you try me. I have never met you. I will never meet you. I have you bombarding my mess. I blocked you. Kitambo sana. Never, ever, ever, ever had an explicit whatever conversations. I was very careful. Usiniletee wewe. Usinidanganyie. Mimi si JB vile ulikuwa unamdanganyia. Ulikuwa unataka kuharibu familia yake. Huwezi haribu yangu. Nitakufinya hiyo kinembe yako niivurute. Mwenda wazimu, enda ukatafute dawa kwa hospitali za wenda wazimu. Usiniletee ghasia wewe guok. Nkuyeno. Huyu Okari is crazy. But you said Lady J. Lady J is my fucking friend, bitch. You're an entity. So ulikuwa kwa live ukisema you have an advisor that talks to you. So ulisema, si mlikuwa kwa live na akina Atikim akikwambia that she advises you every day about relationship. Enda huko kwa Ati akakuadvise ghasia hii. Usiniletee ujinga. So ulisema Ati is your advisor on relationship. She advises you every day. It's a life that is recorded. Unanikuja kuniletea nini? Get the fuck out of here, bitch. I don't lick pussies. I'm a straight woman. And if you lick a pussy, bless your heart. Alhamdulillah. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, I respect you, but I am that bitch. Kwenda na huko. Na lion zako za kijinga, lion zimekufa, lion ziko na asthma, lion zinataka inhaler, lion zinataka intubation, lion zinataka immediate resuscitation, zinakuja hapa zikiema. Lion zimejaa hata zina nyege. Kasia, usiniletee Okari, tread carefully with me. Mimi sio JB, by the way. Don't you ever, bitch, try me.
You will be fine.
Okari, I am not the fucking bitch. Unaweza try.
We will transport her right.
Don't come to me carefully. Mimi sijawahi kuambia nakupenda.
I don't know what its problem was. Bad problem.
You think I don't have information kuambia watu? Do you know this bitch told akina nani? Akina Buda Boss, akina Pilot, akina Big Daddy, ate mimi Meru Priti, this bitch is so delusional. Okari is a such delusional bitch. Do you know what she told these people in Seattle? Ati nilikuwa nimesema nitaacha bwanangu, my beautiful husband that I've built an empire. Eh? Baba ya watoto wangu ambaye amenileta hapa, ati nitamwacha kwa delulu. Ati alikuwa nawaambia, listen to this. Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa this woman is a delulu. Na wakwambia hizi vitu wanaongeanga juu ya JB, as much as you guys hate JB, it's a fucking lie. Okari is a fucking liar. Hizi vitu Okari anaongeanga juu ya JB ni uongo. It's a lie. Huyu Okari aliambia my friend ate mimi ninaacha bwanangu na tutamulipa sijui a certain dollars, ate atakuja anakambia bwana huyu rafiki yangu akaniambia, alinipigia akaniambia, really you're leaving your husband? Alafu huyu Okari is a delulu. She's a destroyer of God-given unions. Okari ni kupate anywhere near me, umbwa hii ghasia takataka. Enda na huko. By the way, your lions, I cashed it out and I drank Starbucks for a whole fucking week, bitch. Jiue. Umbwa hii. Hiyo yako ulinipatia, I cashed it out on my PayPal. Nikapata nikakunywa Starbucks nikienda kazini every single day na nikaikojoa kwa choo. Ukitaka pesa yako enda kwa state latrines uende Chimbe makojoo, uikunywe, uilambe, ndio hiyo dola zilikuwa. Nilikunywa Starbucks, I got energy to work and I peed it kwa public toilets. Ghasia, enda ukailambe huko ndio ziko. Usiniletee umbwa hii. Allah. Ati you told Lady J. I told Lady J what? Si ulikuwa kwa ati. You're mentioning Lady J. Do you mention ati wakati mlikuwa na yeye ukimwambia she's your advisor, bitch? She's your advisor. Usiniletee mimi silikingi mapusi za wanawake. I'm straight. I'm a straight woman, married woman. And I'm telling you today, tomorrow, I've told Mwakio, my best friend, Mwakio knows that, Lady Jacqueline knows that. I am not fucking a lesbian. I don't lick pussies.
Okay, earlier,
Ukitaka kunipatia coins because you think I'm a pussy licker, I am not fucking pussy licker, bitch. Kwenda na huko.
and so while we're waiting,
Yeah, let me tell you something, babes. Hata kama timu yenu tunakuanga, hata we babes unakuanga na shida na yule JB. Huyu mwanamke can lie, can lie, can cheat, can die. Huyu mwanamke alienda akadanganya, and unless my friend alinipigia akaniambia vile huyu, nilikwambia babes, alikuwa anadanganya akisema ati ninaacha bwanangu, ati tutakuwa pamoja. Bitch ain't gonna fucking be with you na dreadlocks zako. How can me be with dreadlocks na uko me? If I have to fucking fuck a bitch, I want a bitch that can wear 6-inch heels, can has big hips. Mimi mwenyewe niko na locks, ni fuck a bitch with locks. You think I'm crazy? How can I fuck a bitch with locks and I have dreadlocks? I want a bitch who is beautiful than I. If I have to fuck a bitch, I want a bitch with ambaye anaweza catwalk, beautiful long hair, ambaye anaweza catwalk, ambaye anaweza panua. Mimi niko na dreadlock, mimi mwenyewe Meru Pretty nakaa kama mwanamme, niende nikalambe kuma ya mwanamke mwenzangu anakaa kama mwanamke. Ulijiona wapi? Usi alone Okari.
not to mention the herd animals to a degree that I.
Okari toka chai.
First of all, I think she has a safe space than I do. So I've sent you the message that LJ sent me concerning her. So you have the messages. So what's her name? Mary Pretty. It's okay. What you've said, it's okay. I don't have the energy to say bad things about you. You've said a lot of bad things about me. It's fine. I take it and I move on. You're the victim.
Kwani mimi Meru Pretty ndio Lady J?
And
Tafutana na Lady J akwambia give Mwakio chat that I've said about you, me and you. Ambia okay, Mwakio, ask huyu mwanamke akupatie chat about me and her, not Lady J and her. That is bullcrap. I don't, wewe mkipigania, anyway, I'm a hot cake, napiganiwa, whatever, but as I said, I'm a straight woman.
Baby anasema hivi, babe, Kiki, Kiki, babe, anasema hivi, Lady Jacqueline alimtumia message akamwambia achane na wewe, we ni demu yake, ache kukutext what's nini TikTok, ajipe shughuli.
Bitches, eh? Sasa mimi ni Lady J, mimi ni Lady J,
So she said, anasema Lady Jacqueline was sent by you.
mimi ni Lady J. Wakati alienda ile live yeye na akisema okay, yeye alienda kwa live, babe, alienda kwa live, nilikutumia ile akiambia yeye na ati we talk every day, I advise her and I'm this.
Anasema yeah, nimeiona hiyo, nimemwonyesha hata yeye mwenyewe nimemwambia.
Yeye anaongelea hiyo. Bitch, stop talking about me to people that don't matter about me.
Hata yeye mwenyewe nimempatia the same chat.
Yes. If it's not Mwakio, if it's not Mwakio, usiniongelee.
So the problem ilianzia hapo. Nimemwambia hapo ndo shida ilianzia. So ni kali. Okari atatulia tu, sijali, I'll talk to her, don't worry. But nawe pia okay, Okari ameniambia hajaongea na mtu yote kukuhusu apart from mimi. Mimi tu ndo ananiambia kukuhusu.
Well, wacha nikwambie, alisema anaongeanga na yule mtu everyday. Siuende ukalambe ati mkundu ama ukamlambe kuma. Usiniletee mimi.
Nimempatia hiyo audio, nimempatia.
I don't fear anyone. By the way, I don't fucking fear anyone.
Just the video.
Kwa hiyo audio ulikuwa unafurahia ukinitaja ukisema yule mtu nilikwambia sijui Lady J.
Okari, wewe ulifanya blunder. Okari, I'm sure. Baby, sawa. It's okay.
Don't you mention me anywhere in your conversation.
It's okay.
Ukienda kwa Ati, kwa Lady J, kwa Mwakio, kwa nani, don't you fucking mention my name. The same way people don't want to be mentioned is the same way I don't be mentioned. Kwa hakuna mtu wako above me on this TikTok. If you are, you think you're above me, hakuna mtu is above me kwa hii TikTok. Me, I don't, mimi sikuangi naogopa mtu yeyote. Usikuje kuniongelea kwa watu wowote. The same way mtu hataki kuongelewa. Don't you ever mention me in your conversation with Ati Kim, with Lady J, with Mwakio. Don't you reframe my name from that conversation, bitch. Otherwise, I'll strangle you.
Umesikia? Okari, that's the problem what you did.
Me, I'm not a weakling.
Ulienda kumwongelelea Mary Pretty.
Hala?
Okari, ulienda kumwongelea Mary Pretty, nimekutumia hiyo video, hebu jisikize.
Okay, can I speak? Okay, weka video basi, it's fine.
No, as in hiyo video nimekutumia WhatsApp, so usikize venye ulimwongelelea ndo alijam.
Okay. Okay, can I speak? Nani unataka tuongee ukweli? Unajua when I speak the truth baadaye it's okay is wrong. Msione mimi ni mnyonge, mnifinye. Niongee. MP, you want me to talk?
Sija kushikilia mdomo, you can speak. It's freedom of speech in America is protected under the Constitution.
First of all, usiwahi kunitumia mtu mjinga kama LJ ati akuja kuni address.
Hello.
Nitumie Mwakio, Mwakio ashani address before, you know that, na nikamwambia we, nikanyamaza.
That's your prerogative.
I never
Don't you ever send anyone like Ati Kim kwenda kuniongelea ukisema niliongea.
sijawahi tuma ati kwako.
Okay, si kusema, but don't you ever mention me in your conversations. Okay? Umeona hiyo video wakati ulikuwa unasema mtu fulani ako na Lady J.
Video gani?
Babe, umeona hiyo conversation. Don't you ever
Sasa hapa siko kwa the right platform.
Mimi nimeona hata yeye
usiniletee
Siwezi
mwenyewe
ujinga mimi.
ongea.
nimemtumia, si nimemtumia Okari.
It was my turn to talk.
Okari, nimekutumia hiyo video ukiwa wewe Ati na nani na Mtandao Varsity, the three of you and you're the host. So usikize. Ama si you remember because you're the host. Soma usikie. Ati soma. Nini, listen to yourself. Imagine hata si hiyo si video, si kitu ya kusahau because you're the host.
Yeah, kwa sababu I cannot get the video. I don't have the video. I have no idea what you're talking about.
Ngoja nikutumie tena.
Okay, please. And MP, you don't have to shout on me. I'm not your child, okay? If TikTok belongs to you and you're the person on the top, then stay with it.
Okay, I'm sorry.
I don't fucking care. What is it gonna feed me with?
I'm sorry I shouted because you're acting. I'm
Unawezaje tuma LJ kwangu, honestly, in the middle of the night?
Leave LJ out of this. I didn't send LJ. Why should I send LJ to you?
Where do you sent Steve Nice?
Who are you?
It wasn't enough. Then you sent G9.
Like, okay, I didn't.
Where do you send people?
Look at this bitch. You think you're so important for me to send anyone? Mwakio is more important than you. Why would I ever send anyone to you? You're so delusional. The same way you did to LJ, you're trying to do it to me. And I will not allow it.
Oh, that's what she told you and you believed on her.
Believe her 100%.
If I was so bad, why did she keep me till a few months ago?
You're so obsessive. You need to go to a mental institution and get your head checked because you're delusional.
It's okay, it's okay.
Yes.
Nitukane vile unataka, it's okay.
You are. You're fucking delusional. The same way you did to JB.
It's okay.
You think you can do it to Meru Pretty?
If you feel that's what you need to do, it's fine.
The same way you did to JB, you're gonna do to Meru Pretty because Meru Pretty ain't JB. Mimi nitakukanyanga we mwanamke, usiniletee, peleka ujinga yako, udelulu yako huko kwako, you cave in. Don't you ever try me. Si uko na advisor yako Atikim ambayo ulisema kwa hiyo video she talks to I don't give a fuck.
Why is Ati so present in this?
Unaongeanga na yeye every day. Go fuck and talk to her about your issues. Don't you ever try me. Actually, your name, your
Huwezi lipa.
Person home to another.
Khadija ni sister yangu, ni my best.
Huwezi afford hoteli. Huwezi. Una afford hoteli na mkundu yako umbwa. Uta afford hoteli na mkundu yako wewe Okari.
Me, I don't abuse that way, LJ.
Utauza kuma ndio uende hoteli ama utafanya nini?
LJ, I don't go that low.
I go low. You don't know me.
Go low, go low.
You are coming for me. Did you not come up here to address me? Were you not coming for me?
I came to Makio because I normally come to Makio.
No, you came here to address me.
I always come here.
Umepanda hapa ili uniaddress. Wewe mwanamke, hebu jiheshimu, jiheshimu mbwa hii, idiot.
Where support you? I give you money, a lot of it.
You did not give me a lot of money. You went lying to people that you have sent me 200,000. Stupid moron. Idiot. You gave me very little money for the school. Nothing much. So don't go. If you want me to return it, I can return it now. I make a lot of money every day on TikTok.
Do it now. Okay, return it.
Stupid moron. Unataka nikurudishie hiyo do?
Okay, return it. Rudisha.
Umbwa.
Rudisha mbwa hii.
Eh, kwa sababu uko broke. Uko broke, ndio shida yako.
Rudisha. So basi.
Kwenda kabisa.
Rudisha.
Takataka. I gave you a lot of money.
Rudisha.
Are you not the one who went on Artist's platform, shared a screenshot of 200,000?
Rudisha. I love Ati. Imagine if ilikuwa inakukula ati why you at Ati.
Did you send me 200,000, Okari?
I love Ati and I will love Ati to death.
I don't care whether you love Ati or not.
You fuck yourself.
I don't care whether you love her or not.
Uvi yako rudisha pesa.
Umbwa hii. Stupid moron.
Watu wamesema rudisha basi. Rudisha, sina pesa.
I will. You una pesa, una place pa kuishi, una chochote.
Rudisha, rudisha basi. Guys, mtu anajua namba yangu apini hapo LJ arudishe pesa.
Broke woman. Kwenda huko, stupid moron.
Rudi, mbona urudishe fala hii?
Let me mute 1 minute.
'Cause it's a lot.
Oh, it's a lot. Can you bring the exact amount, Okari?
Rudisha pesa yangu fala hii.
Can you bring the exact amount? Bring the exact amount.
I don't know the exact amount because I never count. Return what you think is right.
Exactly, because you don't know how much money you gave me. You're so pathetic. You're so pathetic, Okari.
Oh, no, I'm pathetic.
Okari.
Ulikuwa unanitoa pale kwa ati toka hapo na Mary Pretty, you know I love Mary Pretty, nikakwambia so mwambie.
You don't even know how much money you gave me.
Sasa now you have Mary Pretty on your side and you're here faking it.
So is what I'm asking you, Okari. Okari, Okari.
You think Mwakio doesn't see through you?
Listen.
You think she's dumb? You think you're the most clever person in this life today?
What?
We know, we can see through you.
I beg your pardon? Okari, you've said you come here and you said you're a doctor.
You fucking piece of shit.
Can you show us your credentials?
Unakuja. I am.
Okari.
Okay, si wanajua wenye wanajua, they know.
Let us say you're the most clever person on this life.
I am so highly educated, guys.
Can you show us your credentials then?
Hey, hey. Unataka nionyeshe? Okay, Mwakio, acha nikutumie.
Let's say you're the most brilliant person here.
Mwakio, acha nikutumie.
Can you show us your credentials? Can you show us that certificate?
I'm sending it to Mwakio, Mwakio atapost.
Ebu letter.
Acha nimtumie.
Send it to Mwakio.
Acha nimtumie.
We want a doctorate or an MD certificate. Either MD ama doctorate. Tuma, tunataka kuona. Or either a PhD or an MD. That's what we want to see.
Wewe ulikuwa UK, ulitoka na nini na una tap tap Kenya kwa kitu huko kwa nyumba huko kando kwa mtaro.
Achana na mimi nasema wewe Okari, tuma hiyo certificate tunangoja. Tuma. Tunangoja.
Okay, tutumie kwanza yako. Because we want to know what you achieved.
You see, you're a pathetic liar.
Because you achieved nothing.
A pathetic liar.
Tume tap tap tukachoka guys, jana ni tap tap nikachoka guys.
Takataka. Idiot. Takataka. Nani aliwahi kukuambia ukuje tap tap yangu? Have you ever come to my tap tap? Mbwai?
Wewe ulikuwa UK. Aki tume tap tap LJ, huwezi tap tap kila siku. Tap tap hata 2 days in a week. No, watu gifters wapumzike.
Okari, Okari, my gifters, have they ever come and complained to you?
Wame complain kwangu.
No, angalia saizi ya Mwakio kuna popular ranking hapo. Alafu press on, ukisha press popular, ngoja ngoja kidogo, ngoja.
Wacha kuweka Mwakio kwa hii story, it's between me and you, you fucking piece of shit.
Press on daily ranking. Okari, Okari.
Unataka kuibia Mwakio rafiki yake.
Press daily ranking. Angalia Lady J ako namba ngapi?
Wewe ni mwizi LJ, wewe ni mwizi. Ulikuwa unakuja pale kwa ati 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 toka kwa ati we na MP umemuiba sasa, kaa na yeye.
Okari, niko hapo namba 26. Okari, everybody is on this live. Everybody is on this live. Press hapo juu popular ranking.
Yeah, uko namba 26.
Find Lady J ako namba ngapi kwa ranking leo, daily ranking.
Umeona? 26.
What number?
26, 26, 20.
20? 26, almost 100,000 coins. Did my gifters ever come to you and tell you they were tired?
Uko na 91 point something K.
They give me 100,000 coins every single day, Okari. Every single day, 120, 150 sometimes. Nimewahi kuja kwako nikakwambia wamekuja kwako kwa kusema wamechoka. Pambana na hali yako mwanamke, huna chochote. Hata gifter mwenye anaweza kukusustain kwa tap tap huna. Alafu kwa hapa unaongea na watu wenye wako na a whole community. Do you know how many gifters I have? Umbwa hii. You're so stupid. Mind your own business. Find a place to stay. Get out of somebody's house. Toka kwa nyumba ya wanawake takataka hii.
If I don't matter, why you guys addressing me?
Tafuta your hotel. You came here to address me.
Why you guys addressing me? Okay, why you guys addressing mi?
You came here to address me, Okari.
Nimetagiwa nikaambia you're being addressed.
Address me. I want to hear. You don't matter. In my life, you don't. You're a nobody, Okari. You're broke. I don't like broke women around
I'm a nobody
Amenitumia
me.
because you are tap tapping.
picha.
Have I tap tapped to survive?
I don't like broke women around me, Okari. You're broke.
Okay, chukua Mary Pretty basi akupatie pesa pesa
Amenitumia picha.
Leave Meru Pretty out of this.
kidogo kidogo.
This is you and me.
You wrote me and said I should.
You're broke.
Si wewe ndio uliniandikia ukaniambia leave Mary Pretty alone.
No.
If she believed in herself, why couldn't she speak on her own behalf?
I told you to get off her DMs, and I mean it.
You fucking piece of shit. You both.
We need the certificate.
Oh, she needed you to talk on her
Auntie Mwakio,
Lady Jacqueline
behalf.
tunataka certificate.
amenitumia hii picha.
Picha is, hey, Jesus, this woman is crazy.
Hawa ni watu walifanyia upasuaji ama ni yeye? Wewe uko wapi Okari?
Watu wamuone Okari hapo. Zoom.
Okari ako wapi hapa?
Zoom. Muone. Me, I am educated.
Si ako ka short huku. Aka kashop kalikuwa kanataka kuja kunitembelea.
Yaani Okari ni mfupi hivi.
Ati alikuwa, hey, Jesus.
Ah, ah, wacha niwatumie mo. Wacha niwatumie mo. Sawa. Mwakio, si niko na namba yako. Wacha nitume.
Walikuwa wanakata nyama.
Wacha nitume. Tunakata nyama fala hii.
Ai, ni butchery.
Ngoja nitume guys. Na mtu asinitoe.
Hakuwa na dredi, hapana dredi.
Asinitoe kwa Mwakio pia ni kwangu. I'm the second woman. Hello? Don't.
Sinidhani kwa Mwakio ni nani? Ni Mama Chief.
Wewe nyamaza, wewe ulishindwa na Big Daddy ukamwachilia, ameteseka, amefanikiwa. Nyamaza.
Apenji. Apenji Nyarwa.
Wacha
What does that
nyamaza, natuma picha zingine.
have to do with anything?
So wamesema nitume, natuma picha zingine. Ngoja kwanza.
Okaro, see, I thought you guys were namesake. See, ameingia hapa kikupraise, praise. What has happened again?
Nampenda, napenda Okaro. I will love Okaro anytime.
Then why are you addressing her?
Dr. Okari.
Why are you addressing her then?
I love her. I will always choose Okaro over you. You're nothing.
Do you think I want you to choose me, takataka hii?
Umetushinda na tap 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 Monday to Sunday.
Do you think I want you to
So ufanye 2
Hebu
choose me?
days only.
niwaulizeni, ako na green,
You fucking piece of shit. I
Wewe kuni choose
huyu
can give you a lion easily.
ni balaa. It is a curse.
But you not tap tap from Monday to Monday.
kwa nyumba ako na green Okari.
Ah, Okaro, wacha nitume picha ingine.
Okari, kwani wewe uko kwa butchery?
Wacha nitume picha ingine. Si wamesema hiyo ni moja.
Okari, kwani wewe ni mkata nyama? Hii inakaa ni kama ulikuwa kwa butcher unakata nyama.
Wacha nitume zingine.
Okari the butcher, daktari wa bucha wa nyama. Aki we, huyu ako na green ni wewe, uko na tumbo kubwa.
Hebu ajitete.
Kama kali.
Anatuma picha ingine. Anatuma picha ingine. Ngoja tu.
Okari wamesema ilikuwa Okari wakati ulikuwa umeenda wamesema ati huyo mtu wa green ni butcher na nyinyi ni assistants, wamesema hivyo.
Ni sawa, nimeshamtumia tabia ako nayo. Mwakio weka.
Watu wamesema ati ni agrovet.
Ati huoni aibu wewe ndio mweusi.
Sawa, nimekubali.
Okay guys, hebu be nice. Comment section.
Bado haijafika, bado haijafika Okari. Angalau umemtumia nani?
Nishatuma.
Angalau umemtumia nani?
Hey, I'm telling you.
Bado anatuma.
Anakaa mchafu hapa ya hawa watu.
Guys, so amesema ye ni medical doctor. She's a doctor. Yani Okari. Okari, hizi lies zenye wewe usema.
I'm highly educated. Even the guys in German, they know. Oh God.
But you're a doctor, but when do you practice it?
I stopped practicing because now I'm a business person.
Which business do you run?
Eh, what business do you do?
Oh God.
Aki huyu ana make up everything kwa kichwa yake.
If it's a honest business, you'd be proud of it.
This is so sad.
You will be proud of it. Na wewe ndio umenichamba hapo ukasema ati I'm nonsense. Aki guys, why do you bring people down?
Eh, wewe ni rubbish. Rubbish, unajua hiyo?
Nobody's bringing you down. Okari, what business do you do? What business do you do? Because I went to that little place you call hotel in a rooms in it. That is not a hotel, baby girl.
Why little place na kwako ni msituni? Mi niko kwa next to the airport. Wewe uko kwa next to the airport, you fucking piece of shit.
Next to the airport na umelala nyumba kama tano tangu utoke Kenya, nyumba za watu.
But it is on a 50 by 100, a small plot on nyumba za watu. Hata Germany huna place pa kukaa.
We ni coach Safa.
Okari, surely.
They're called coach Safas.
I live in my own place in German, guys.
Afadhali ni where,
Niwapatie address.
Place where?
Okari? Since I knew you, you are moving from B and B.
Angalia sasa page ndio hiyo hamtaki kuangalia.
Na ile siku ulienda ukateswa huko na kina Sandra
Angalia page, wanyamaza kwanza, angalia hiyo page wajinga hii. Hamwezi angalia because you cannot.
Page ya nini?
That's my class of 2012.
Those are all doctors. You mean those are doctors?
Of course. You fucking piece of shit.
Eh, Okari, Okari yao.
2012.
Angalia kwanza ndio mwenye address after it, itaisha.
Okari. Eh, Okari, you need help. You just need salvation. Either you choose God
Wewe
You need,
or
una tap tap Kenya kwa msituni
I swear, you need
you choose
huko
Jesus.
madawa.
unatuambia.
Wewe Okari, you need Jesus.
You either choose God or you choose medicine because you're sick. My sweet, my dear sister, you're sick. You know, we've asked you to bring your credentials as a medical doctor, and then you send a video,
Oh God, what do you want?
for real?
Video ndio hiyo mumekataa. Okay, what do you want?
The certificate itself, you have, I'm very sure you have an electronic version of your doctorate or MD certificate.
Credentials.
You have it somewhere. Ebu tuonyeshe hiyo tafadhali. Tuonyeshe tafadhali. Tunataka papers.
We tuonyeshe masomo yenye ulisoma UK, saizi unatusumbua na TikTok.
Yes, thank you.
Umechukua Mary Pretty wangu kwako ndiye akusaidia. You go fuck yourself.
Oh, so Meru Pretty ndiye ananilisha siku hizi. Yeye ndiye ananisaidia siku hizi, si ndio? Unadhani mi ni mjinga kama wewe? Naenda nachukua benefits zangu zote natuma nayo mtu universe na hata sina chochote. Benefits za serikali, pesa ya gava yenye napewa after every 30 days, na kuja nayo na flexia mwanamke mwenye ni nurse practitioner mwenye ako na kliniki yake America. See how stupid you are. See how stupid you are, we mwanamke. Benefit ya serikali nakuja nanunua nayo Lions, angalau ni please. You think I'm as stupid as you? Mi si mjinga kama wewe umbwa. Hebu kaa kwa leni yako na uachane na mimi. Jina yangu umeshatumia ukajulikana. Now leave my name alone. I told you to get off Mary Pretty's DMs. I meant it. Hebu toka kwa DMs za bibi yangu. Okay, Okari? Toka kwa DMs za Mary Pretty.
Sio bibi yako, ni bibi yangu, you fucking piece of shit.
Idiot.
She's Mary Pretty is mine. You fucking piece of shit.
Okay, sababu tuma lion basi tukule, aende anigawie nusu.
You're not the one to dictate to me.
Tumia bibi yangu lion. Tuma lion basi.
You're not the one. Oh, mtumie basi.
Exactly. Now, Okari, Meru Pretty is somebody's wife. She has a family, she has a husband and kids. Tafadhali, leave this obsession. It's sickening.
You're the one who has an obsession.
It's sickening.
Who sent me a message yesterday telling me leave my wife alone.
Leave this obsession.
You fucking piece of shit.
And you didn't even see, you didn't even read between the lines.
You just flattened the message so it at face value.
Muripiti nimekuachia the biggest love of your life.
Hukuona anything?
Meru Prita anasemaje kwa hii maneno? Meru Prita unapiganiwa chuma.
Wewe
Tell us, baby girl. Hebu kwa mic.
Wacha niwaambie nani, nimeshaambia Okari. Okari, hii maneno kama
usiongee kitu yoyote wewe ni mjinga wa maisha yote.
ai,
Unawezaje nitumia ati LJ aniambie ati I should keep quiet?
okay. Hey, sasa si nina I mean inakuuma Okari, niache please.
LJ,
Leave me the fuck alone.
Sorry, did you just call me Jinga?
Please, just leave me. Okari, just leave me out.
Sorry.
It's exhausting.
you never, afadhali hata ungetuma Mwakio.
Leave me. Mimi sitaki mapenzi yako.
I swear to God, I respect Mwakio.
I don't want your love.
Mwakio akiniambianga kitu unajua na nyamazanga. But usitume mtu anatoa makamazi, ana future, ana anything.
Okay, Mwakio, Mwakio, ambia Okari aniache.
Okari,
Mwakio, ambia Okari aniache. I'm done with this.
Okari, hebu sikiza bibi, ati bibi yangu jamani, huyu bibi ana watu wengi. Bibi wangu anataka kuongea, mwache aongee please, mpatie
Nimenyamaza.
Okay.
Baby ongea, baby ongea.
Haya, bibi yangu ongea, bibi wangu.
Baby ongea.
Ah, mi siongei, nishamaliza hizi ujinga. Hizi ni ujinga gani tunafanya hapa?
Simwambie kuachanishe juu
This is
Na wewe una
ana Lady Jacqueline anang'ang'ana, anasema we ni wake.
nishamwambia, I've said it over and over. Just leave me the fuck out. I mean, this is very weird.
wewe ni wa LJ. Watu wa LJ waweke red.
Ai, mi si mtu wa mtu yeyote. Just leave me. Like jamani Okari, enda ukatafute mtu mwingine mwambie hizi ujinga. I don't want this shit. Leave me the fuck alone bwana. I mean, like stop. It's like you're sick in the head.
Entrepreneur, thank you.
Guys, I'm just checking if network haiko ni drop. Network imeni drop ama? Aniko bado.
Iko lakini iko chini.
Okay.
Na Okari, wacha nikwambie, unaona kama mimi na Mwakio tunachezanga hapa, but she doesn't, she understands. She has ana akili ya kujua hii ni just a TikTok thing. We you take, sijui kitu yako ulipeleka wapi. Mi hakuna siku mimi hata kwa text unaweza pull all the text. I've told you over even kwa text. I'm not what you think. I'm not. Na nikakwambia mi hizi vitu hapana, usiniongeleshe hivi. You keep like saying stuff that are not there, Okari. Just leave me out. Just leave me alone. Yaani sasa una behave kama mtu mgonjwa wa akili.
Okay, so apparently JB wants Okari back. Okari, if you're here, apparently JB wants you back. So you need to go.
Okay, basi aende huko.
Yeah. JB atamkubali. JB atamkubali. Yeah. Yeah, ni kama ameanguka. Hana nini, hana bundles. Hii kuishi kwa wenyewe pia ni ngumu, hata umeogopa kuuliza password wifi. Password ya wifi.
Amepiga kelele akazimiwa wifi.
Atazimiwa, akipiga kelele atazimiwa hiyo.
Oh God. JB wants me back. I want to be back.
Na ni JB wants you back. Okari, JB wants you back.
Yeah, she's better. She's better than all these motherfuckers. I love her. Alisema the only bad thing she said niko Elon Musk mparara. But imagine unakuwa compared na Elon Musk. Like, think about it.
Ai, alisema vitu juu yako Okari. Asema unanuka, viatu zako ni chafu, uogi.
Wewe unanuka sana, ulikojolea paka, ukalala na paka, ukakojoa kwa kitanda, ukalala kwa mattress.
Na nataka kukwambia vitu zote na ni JB alisema juu yako.
Go fuck yourself.
Nikwambie zote, na ati we ni mfupi kama nyundo, yani alikutusi kama burukenge.
LJ na kudrop sahi, niko moderator hapa.
JB alikucharaza.
Na umpenda JB kushinda. Tulikusikiza ukinyonga na JB.
Na ndio huko ndio wewe ulikuwa uko hapa unadanganya kwamba mlikutana.
Tulikusikiza ukinyonga na JB, kuja useme tulikusikiza ukinyonga na JB, mjinga hii.
Imagine unakuja hapa TikTok unadanganya uli
Ukanyonga ukasema, oh baby, oh there. Uongo. Fala hii.
Ati nini Okari? Ati nini?
Tulinyonga na mimi sweetie. Tulinyonga.
No, mimi sijai nyonga na wewe, ulinyonga kwa kichwa yako mjinga huyu.
Oh, JB, kama uliwahi record, mimi siku record. Akisupri.
No, no, no.
I swear, if there is something I would have ever banked my life with.
Ulinyonga kwa akili yako wewe. Okari can lie this one. You ulinyonga in your head. You even met JB in your head.
Oh God, I swear, people say I record, but I don't.
Idiot.
But I swear I had that recording.
No, no, no. Did you meet JB in real life ama ilikuwa
You came, you even came, babe.
ati babe? Are you babing me, Okari? Ni mimi unani babe ama ni mtu mwingine?
Babe, you came.
Babe, this woman is not normal, guys. Okari is sick. Jesus.
Why are you here then? Oh God, guys, you know what is hurting these two women? JB na anaitwaje yule mwingine? I forgot the name. Oh God, let me remember. Guys, I'm in Chicago in the most prestigious. Have you ever heard of prestigious place? Niko hapo. Inawauma wana wamewekana pamoja. Guys, this week wamewekana pamoja guys, they are gonna kill me alive, skin me. Niko kwa prestigious place in Chicago and they cannot find peace. Guys, mwekuwe kwa side yangu mnisupport because they are so mad. Guys, nionyeshe camera guys.
Mwambia watu wa kusupport Okari. Are you okay?
Guys, the way the place here.
Because for us, when we go on lives, our own team, our own supporters, they just come on the comment section.
Oh God.
We don't tell them to support us.
Guys, what an sip drink, guys.
Jesus, this is so sad. Ati guys, money support. This is sad.
Why are you mad?
Hey, okay.
LJ, like, why are you mad that I'm in the most prestigious place in the world?
I'm not mad. Now, let me ask you, which hotel? Which hotel? Okay, let me ask you, Okari, which hotel are you staying in in Chicago?
Guys, send love, not energies.
Is it a five-star? Oh,
Okay. Why are you mad?
so we are mad now?
Okay, let me go down because I'm gonna go for breakfast.
Yeah, she is. Mwendwa, she is mentally unstable. She's not okay.
LJ uko kwa life ya Mwakio, kumbuka nimekutolerate ndo kwa hapa. I can drop you anytime I want.
Okay, Okari, umenipata kwa hii live. Kwa sasa swali langu, and of course I've got a big name on TikTok.
But wewe ndio.
I'm of more benefit to this platform than you. So wacha turudi sasa kwako. Nakuuliza, uko kwa hoteli gani? Is it a 3, 4 or 5 star hotel in Chicago? Crickets. Hakuna jibu kwa sababu uko kwa nyumba ya mtu. Umeenda senda tena kudandia nyumba ya mtu.
Oh, hata nikiwa kwa nyumba ya mtu unakufa na nini hiyo fala hiyo?
Eh, unaona? You are showing people's houses. Look at you showing people's homes.
They don't care about it. Who cares? You fucking piece of shit.
Imagine sasa anaonyesha nyumba za watu watu. Jesus.
What do you care about, you fucking piece of shit? Like the house is so big, I can show the fucking piece of shit.
Why are you showing someone's house? Why are you showing someone's house? Why would you show somebody's property, someone's home, their own personal private space?
Kwa nini onyeshe sisi ma strangers? We are all strangers to you. You don't know us. Utujui?
I'm showing my friends. You can go fuck yourself.
Which friend do you have here? Can you point in this guest nani ni rafiki yako, Okari?
Kwa hii guest, Mwakio is my friend.
Mwakio ni rafiki yako?
Sana. Huwezi jua.
Mmewahi kutana na Mwakio?
Sana tukikutana na tukuonyesha watu. You can go fuck yourself, you fucking piece of shit.
So mlikutana na mkuonyesha watu?
Tulikutana na tuka have a very good night.
So you met with Mwakio and you had a good night.
Yeah. Why you
What? This one is not okay.
stressed about it?
This woman is not okay. Why would I be stressed about you meeting Mwakio and having a good time?
That's why I'm scared. Like, why are you so scared?
What do you mean? What am I scared about, Okari?
Mwakio, to you mtu kwa hii page anatu stress. Okay, let me go down and have breakfast, guys.
Mwakio,
Okay, can I go down and have breakfast?
Mwakio, Mwakio, you had a good time with Okari, huh?
She's beautiful and I love her and I will marry her.
Okari, tupatie house tour please.
Ah, mutapiki kila kitu msomee mwenye nyumba, mwenye nyumba nifukuze jioni. Come, come, baby. Hey.
Basi tuoneshe hata hiyo room penye unalala.
Yeah. Ngoja basi niwaonyeshe. But msifanye mambo mengi guys. Hao ni watu wako high end. Hao watawasuu mutalipa pesa.
Person wasn't serious. Okari, Okari, that's what I'm talking about. You unaingianga traps za watu every single minute. The person is not serious.
Hawa hawawezi guys.
Walikuwa wanakujaribu wewe mbwai. Huyu mwanamke hana akili jamani. Sasa hiyo trap tena shaingia.
Inaonyesha guys. Okay, naonyesha haina shida hata ni akini suu nitakaa kwa jail hapa Deutschland.
Oh my God.
Ngoja basi tunaonyesha. Haya, ndio hiyo sasa. It's a big, big house, guys, in Chicago. The bedroom is here. Siwezi ingia huko. Too much. Is it? I have to sit. It's not easy, guys. I cannot talk. Why it's not easy, guys. Hey, hi, baby. It's not easy. Hey, how are you?
Yo, good. How are you? Umelala salama?
No, not yet. Let me put the phone aside and I hug you. Hey, baby. Yeah, sure. So this. So guys, it's hard. Like Wait. It's not easy, guys. Huh? It's not easy. Oh, oh God, it's not easy, guys. Oh, God.
Tuonyeshe ba. Tuonyeshe.
Hey, bana, now kuna mambo bad. Ngoja tuende sasa kwa ba. We, I don't. What? Okay, I'm not gonna show you. I'm not gonna show you. I promise. No. Do your thing. No, it's fine. Do your thing. But no, it's fine. It's fine, guys. It's fine, guys. Be yourself. Guys, niko hapa nijiweke back. LJ kana na Mary Pretty. Mi niko na watu wangu wa nguvu.
Ona ciana ciake
Vechanashi yake anaelewa wanawake wake.
Othe.
magĩũka alafu rĩ ũhoro ũcio wa
Guys, hebu niweke back.
na daughter yake ĩ ndĩkĩ.
Ndoto yake iko Dallas akakuu.
Okari iko wapi guys?
So kumaanisha ume move on sasa vizuri, si ndio?
Nimesha move on. I don't care about her. She can go fuck herself. I swear to God. Mary Pretty, meet anyone you want, move on. Mimi kwangu hata baa iko kwa nyumba
You made up your mind, you made up your mind, you're done.
na niko na hii
You made up your mind.
whatever. Move on.
Kwa nini unakaa mzee kushinda hata watu wako wazee kukushinda?
Move on, guys. We moved on.
You look old.
Ama guys are to move on. We moved on. We don't fucking care about any fucking relationship.
Your face looks droopy.
We moved on. Tell her we moved on.
You
We moved on.
We moved on.
are never
We don't fucking care about any fucking guy. You come, you want us, we don't care about you. Go fuck yourself. Be yourself, you fucking piece of shit.
Okay, let me get a drink.
Mwambie, come tell them we moved on.
Did I get a drink?
No,
Baby, come tell them we moved on.
Hiyo ni bafu. Hiyo ni bafu.
let me hug her.
Tell them we moved on. We moved on, you fucking piece of shit. We moved on.
Haya, ũyũ na rĩrĩ,
Mwambie we moved on kwa Kikuyu.
Elite, Elite TikTok.
Hello?
ũyũ na rĩrĩ,
We moved on, you fucking piece of shit.
Elite.
Tell her we moved on.
ũyũ rĩ, ena rĩ, TikTok, good.
Eh, say it. We moved on.
TikTok live.
We moved on, you fucking piece of shit. We moved on. We don't care about.
We are in America.
Yes, and we moved on. Kila mtu ako na mtu wake.
No,
Hello?
Lucy,
Na yule hana.
Mnatusumbua. Yeah, hii tuna cross.
Na yule hana.
ĩno rĩ, nĩ njũĩ.
We moved on.
Ngai, ũyũ ena, do you guys know?
And we moved on.
I don't know what you say, move on.
Hello, we moved. No, I said we moved on. You have your boyfriend, your girlfriend, whatever the fuck you have. We moved on.
Yes, we moved on.
Amen. Hallelujah.
Yeah.
Reke
Yes.
Hallelujah.
ngwĩre
Hallelujah.
LP, go fuck
Hallelujah.
ũcio nĩ mũgũrũki.
yourself.
Tiga, tiga.
We ũraiga ũcio ngari nĩ
Ehe, ũyũ rĩ.
Hey, yo, yo,
ũcio nĩ mũgũrũki.
Ici mutikari
Wĩna mũgũrũki nyũmba we arakũreta TikTok, utajijua we mwenyewe.
Tuli move on.
Ĩkĩra rĩrĩ. Ĩkĩra volume. We don't hear what she's
Go, go.
what they're saying.
saying.
Okay, it's
Ĩkĩra volume.
Iko kwa masikio.
because nini iko kwa chini.
Where? Ĩkĩra volume.
Ni nini imekuwa iko chini. Wewe ongea basi.
Hello.
Ongea, tunakusikia sasa.
Yeah, now we can hear.
Tuli move on.
Sasa
Tuko Amerika.
Ongea na Chicago.
Sasa ni wewe ni nani?
Amerika saa hizi mnakunywa pombe si ni asubuhi jamani.
Hakuna pombe inakunywa asubuhi.
Hakuna.
Ngoja tukuonyeshe, ngoja tukuonyeshe.
Amerika. Amerika.
Wewe huwezi maliza. Atamaliza.
Na tukataka kukunywa shida yako iko wapi?
Shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Mwakio, shida iko wapi?
What's your problem?
Na drop juu ni peji yako. Tunakunywa pombe.
Ah, mimi sina issue imagine.
Hata tukikunywa pombe asubuhi, shida yako ni nini?
Na wananipenda wanawake wote, nawapenda nyinyi wote,
Shida yako iko wapi?
We Lady J,
nawapenda, mnasikia vipi?
Shida yako iko wapi? Shida yako iko wapi?
Mnasikia vibaya?
hatuwasikii. Network imeharibika.
Mnasikia vibaya?
Angalia, angalia Okari mouthpiece hivyo hivyo.
Nawapenda wote, mnasikia vipi?
Mungu alisema we will each be judged according to our actions.
Mujinyonge.
So you do you, leave us alone.
No, hebu weka music.
Hata mimi niko America lakini siko state moja na
Na wananipenda mwakio wote. Weka music, wananipenda wote na nawapenda.
ona sasa tunavyosikia raha. Hiyo baa mbona haina pombe? Viti viko wapi? Hakuna viti.
Niko na pombe guy, unataka pombe? Mnataka pombe gani?
Hakuna.
Pombe ndio hii, ndio hii pombe, ndio hii.
Ah, muoneshe fridge hapo. We, muoneshe fridge hapo chini.
Waonyeshe fridge.
Na fridge hapo chini.
Where is the fridge?
Fridge hapo chini. Fridge hapo chini fungua.
Iko hapa chini, hatujaonyesha hata hii guy.
Iko fridge hapo chini. Fungua. Bado.
Hapa tuko sorted.
Ati kuja, kuja tena.
Nikuje.
Kuja.
Wacha tunawaonyesha sasa, wacha niwaonyeshe video backwards, wacha niwaonyeshe back oka
Ndroka. Lakini ndroka oka. Hapa nyingine. Pombe ndio hii tena.
ngoja niwaonyeshe backwards.
Wanatafuta pombe. Ndio hii pombe. Hata kwa meza iko.
Hawajui hawa watu hawajawahi jua.
Hata hapa na hii na hii, ona hii. Ona hii pombe yote. Hata chini ya meza.
Hii mpaka hapa chini, hata mpaka juu, hata mpaka kwa rooms.
Hata chini ya meza. Hata juu. Na nimemaliza zimingi.
Mnafikiria tuko na hapa mpaka kuna mafriji ziko na nini guy, mna tu try. They're trying us, these guys. Hey, it's not easy.
Kwani ni pombe hamna chakula?
Guys, it's not hapa, it's not easy. Tupige mama nini, tutapiga simu hapo kwa TikTok watafungua. Go fuck your fucking piece of shit.
Amesema
Eh, tuko sawa hapa, ngoja kutuonyesha.
to be free. Okari, lakini
Hatujaonyesha. Aya, ngoja kutuonyeshe.
Alishuka kukula breakfast.
Hata mpaka
Iko wapi breakfast? Tulishuka kukula breakfast Okari.
tunapiga nini break kidogo hapa, tunachangamka, ndio tunaamka, tunarudi tena kwa pombe.
dustbin,
Hapa kuna mambo inaeleweki. Oh, sorry, sorry.
dustbin free.
Hapa hapa hapa
Jamani Okari, kwani unaacha mtu ametoka ushago? Unaonyesha trash can ati ni fridge.
Ai, ah, ah. Mazee, lakini hapa watu wana pombe nyingi.
mpaka hapa tuko na pombe, mpaka na soda, mpaka na
Alishuka kukunywa chai. Iko wapi breakfast?
Wewe unaona ntito tusoso wewe mwenye unakunywa.
msitusumbue akili. Halo baby,
Soso. Soso wa joka.
Lakini leo at least amepata age mates wake, si ndio?
wasitusumbue. Haya, tunawawekea fridge.
Ati age mate. Ona, fridge imejaa.
Hey, usishikwe.
Ona hata kwa ona
Ona hiyo fridge dae,
mpaka jello shots.
Ai, ai, ai.
waambie halo, wanatusumbua kwa nini akili?
Mimi hata mimi niko traumatized.
Na hii ni fridge moja na fridge ingine ndio hiyo, nyingine ndio hiyo.
Huyu mwanamke anaweza traumatize watu.
Msitusumbue, we are rich, we are rich girlfriends and I'm marrying one and I'm marrying
Iko wapi chakula?
Musitulete.
waambie na ninakuoa na wewe uko na
Musitulete.
Sasa amesema hakuna chakula, hamna chakula, mnakunywa tu
pesa, mimi niko na pesa. They can go fuck themselves.
Ah,
pombe,
Tuko na chakula.
musitulete. Guy.
Na asema tena chakula,
Ati shukra.
hamna chakula.
nifungie.
Usimwambie chakula, anataka chakula.
Ah, chakula iko. Chakula.
Mwambie chakula ni kuona.
Kai kai kai.
Anataka shakura.
Wacha nikuonyeshe chakula guys.
Hebu tuonyeshe
Onyeshe mashakura.
Okari, tuonyeshe hiyo chakula. Hakuna chakula hapo mnayo.
Na umeshuka kukula breakfast, iko wapi breakfast?
Wewe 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 wewe. Hii ni orange juice. Hii ni chakula. Guy, hii guy.
Hauna dharau mama.
God. We, mtu unasema hakuna food.
Unakula mpaka tomato sauce.
Guy,
Mi sioni chakula.
chakula ndio hiyo guys. Guys, guys, chakula ndio hii. Viazi. Tuko na mpaka keki guys. Guys, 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 we have food. It's enough.
Kula pombe nyingi basi mkule ndo mkunywe pombe.
Hatuwezi kunywa saa hii, wametuchokoza mwekeo.
Auntie, hizo ni manini, ni mapastries.
Yeah, no, we have food.
Where is real food?
We swear have food.
Yeah, hizo ni mapastry.
Wewe tuko na food, hata inakuja na kampuni.
Ya sauce, ya hapa sauce.
Fuck you.
Nyinyi mnanunua chakula badala mpike.
Chakula ndio hii mpaka ikuku juu. Hello.
Sausages ziko wapi?
Oh. Okay, wacha tutafute sausage pamoja na wewe, si ndio? Okay, ngoja
Eh, kule. Yaani mpaka koki ya Kenya.
sijui seti sausage ziko wapi, amelala.
Pombe yake mapombe kibao.
Sijui yenyewe hiyo ni give up.
Hey.
Sijui.
Hawa ni wale wa daughters.
Sijui.
Wende usugue meno, go brush your teeth.
No, you only Mwakio can tell me what to do, not you. Wewe ni nani unaniambia what to do? Nobody. Nobody. Only Mwakio and Nani and can tell me.
Sasa unaenda wapi huko chini?
Si tuko chini kwa place mumesema kuna food.
Kulikuwa na party jana.
Tuko na nini hizi ama wameweka pa, ngoja kwanza. Okay, guys, you sit here. It's not easy. Guys, it's not easy in rich people's places. Wanakaa hivi. Guys, it's not easy. Okay, what should I put on my drink, guys?
Mtu anakuuliza uliokotana wapi na wamama wa Kikuyu?
It's really very guys. Anyway, guys.
Lakini wamama wa Kikuyu wamejipanga.
Ai, wako rich.
Kwa hivyo kari yake.
Eh, hapo hapo kusema kweli hawa ni milionea mu hawa nao hakuna kutoka kuwawekelea. They are so fucking rich.
Ni kama jana mlikuwa na party ndo mmeamka, sio?
Eh, sahii ni 9 10 40 55. Wana saizi leo tunaenda out. Nimeambiwa nivae ati boy tie. Boy tie ni nini Mwakio? Niandikia haraka haraka. Naambiwa kuna mwanamke amenipenda, yani nataka nivae vizuri. Hebu niende kwake karibu na yeye.
Watu wanauliza umeoga.
Ah, ah, kuoga na si baby tumeoga. Wanasema sijaoga baby. Am I smiling babe? Ah, wacha nikae kwa baby wangu. Baby, okay. They are saying I'm not taking shower.
And so those are some of the bets that are going to win. And there's other bets that are going to win.
Baby, you're mad. Don't. Okay, let me put it off completely. Okay, and I put it off because nyinyi mna speculate things as they happen.
Guys, mtap tap the screen na mtume heart me. Heart me, kila mtu atume heart me. Na mtap the screen. Eh?
Na mtufollow.
Mnaona tunapewa house tour.
Na enjoy maisha yake siti.
Follow for follow. Guys, kindly follow us.
We kwani amenyamaziwa?
Eh, ni kama ameambiwa zima kamera.
Huyo ni mkali mmoja, kuna mtu
Hapa tuko wengi, unajua tuko wanawake kama tatu.
Eh.
mwenye nyumba ndo mkali.
Ah, mwenye nyumba amelala.
Kwani kulikuwa na party?
Oh, mwenye nyumba.
Unajua kumewekwa vitu ziko kila mahali.
Eh, tulipati guys, tulipati, siwadanganyi, ngoja nikuonyeshe.
There was a party.
Tumepati guys. Oh God, ni ya mwisho. Ai, hapa sasa ni chini, hata si kwa nyumba.
Follow gift us jamani. Alafu I have an announcement. Ukichukua hii badge uweke, you never know, you'll be lucky. I'll be dishing out 1000 Kenya shillings each. So ukichukua hii badge uiweke mpaka 15, I will check and I will pick 10 people. Na Mungu akinibariki nikipata another 10,000 I'll pick 20. So grab this badge on my wall na uiweke uvae.
Na Lady J unaweza vaa badge yangu, hata Roch alisema ndio amefanya hii badge na akasema badge, tunaweza vaa. It's only 15 days. So usisikie vibaya,
Badge iko kwa wall yangu, unaweza ichukua.
Unaona Lady J ako na hiyo badge.
Upstairs.
No, talk about
Yeah, we love all of you guys. Come take a seat.
We manda.
Follow for follow pia.
Hebu niwaulizeni comment section. Hebu niwaulizeni Big Mwakio. Imagine Watu kwa comment section, ulete mtu kwa nyumba yako.
Wote
Yeah, hebu mimi niseme, sijui internet yangu kama ulete mtu kwa nyumba yako and then we ukiwa umelala, somebody is there showing your house. I mean, there's something called privacy. Me, I feel so violated. I don't know. Sijui, I don't, Okari, like there's nothing beautiful.
I don't think hata mwenye nyumba atafurahia.
Wewe ndio unasema watu hawana akili sijui nini, lakini hii ndio kuonyesha hauna akili. Mtu amesemaje? Olivia, kwa sababu she's the one who alinitengenezea, so inakaa almost the same. Nini, mi nikiwa ni kwa nyumba yangu alafu uwe kwa camera na maybe I don't show my house, it's so embarrassing. Ndio unaendanga unafukuzwa, unatukana watu, wanakukosa heshima because you don't respect yourself and you don't respect other people's privacy. Somebody's house is their sanctuary. Like nyumba yangu is my sanctuary. It's a place that I feel that it's my comfort place, it's my privacy. I can even throw whatever. Mtu akikuja kwa nyumba yangu, don't show anybody. Nimekuwelcome because I've welcomed you. Hii ni tabia gani sasa? Uko na tabia mbaya sana, ndio unatusiwa and then unaanza kukasirika. Yule mtu unaongeanga, si ulisema uko na advisor that advises you every single day. Why can't he or she advise you that uko na tabia mbaya? So wrong.
We, hapo sasa. Lakini Okari ni kama ameachiwa freestyle na huyo madhe ama
Ama hata hawajui ako TikTok live. Do they understand that she's live ama wanafikiria
Au amejua, simeona Tiffy amekuja mpaka live kusema hatusikii. Huyo amejua, lakini si watu wa TikTok hao. Ametoana nao wapi?
asi watu wa TikTok.
Amewatoa wapi?
We anajua mwenyewe na Mungu wake. Umeona hao mama zao ndo wale wa alia, hata si wa haria.
Tena wanakuambia tuko Amerika, utafanya nini?
Wa Amerika utafanya ati, ni wajeuri, ni wajeuri.
Utadu? Nakwambia huku atalambishwa kila kitu.
We itabidi amelamba ndio wakaya kunywe pombe. Ameona hiyo pombe yote huko hatoki.
Ai, sasa pombe
Ubaya huwa wanaboeka haraka Tiffy, huwa wanaboeka haraka.
kwanza, mwenye ambaye amemkasirikia hapo ndo atakuja kumsema kama mwenye nyumba amelala. Huyo ndo atamwambia huyo alikuwa anafanya house tour kwa social media, na mwenye nyumba mimi namjua ni mkali sana.
Lakini nyumba kwani haitulii, yani iko ni kubwa, lakini sielewi,
Hapo ni down, hapo ni bar. Ni kama walikuwa huko chini jana, so unaona sasa ni asubuhi tena wameamka kamnyota hata hajamkia usafi. We kuhosti nataka moyo,
especially mtu kama Okari.
lakini wamama wote wako hapo watatu wanne, si wangemtengenezea mwenye nyumba nyumba, alafu hata akiamka anakuta nyumba yake ni safi.
I don't think wanajua Okari. I think wametoana huko kwa Tinder ya Malele. Maybe ndio Okari aliwatoa. I think Okari anaendanga kwa ma website hizo za Malele za Tinder, anawatoa huko kwa sababu you know, Okari, I mean, huko ndiko anawatoa, na unajua maybe wamemlipia ticket hawamjui.
Ndo sasa wamemkaribisha. Hiyo ni bedroom yako Okari? Eti malelewa Tinder. Guys, mtoeni Okari 18. Si vizuri. Hey, Lady Jacqueline amefika 900 saa ngapi?
Sorry, sorry. Sorry guys, let me step out kidogo. Pole, pole, I'm back.
Lady J tumeonyeshwa.
Tumeonyeshwa house tour.
Nimeona house tour. House tour nimeona. Lakini I don't know what else has happened. Nimeona house tour. Hebu niangalie. Oh, Miss M, thank you so much, love.
Hiyo Okari.
Miss M, thank you.
Na kwa nini aongei?
Amemute.
Ati anasema nimtoe zero. Huyu mama kweli kweli kichwa yake sio poa. Ati ambi nitoe zero. Okari. Okari de Rose.
Eti ameambiwa nyamaze. Oh my God. Haya guys, tap tap and you follow for follow. Tuwa follow tu.
Baby wangu Mary Pretty sinitoe zero, achana LJ. LJ is just a fucking piece of shit. So wacha niingie kwa video. So
What did you say, Okari? What did you say?
you're a fucking piece of shit. Leave my wife alone.
Why? Which wife, Umbwai?
Gize.
Which wife?
Huyu
Which wife?
Mary Pretty,
Mgani? So Meru Pretty settle na wewe of all the people. Hata kama yeye ni angekuwa tuseme Meru Pretty is into women.
she's mine. Oh God. Okay, why are you shouting?
Wewe ndiye anaweza kukuchoose. Because Miss M, thank you, darling. Thank you so much. My gifters are here. They're even missing me huko kwa tap tap. Wanani miss.
Na kama hebu tapuni mfike 30, 40K. Mko 700 and something, you're not even tapping.
She's my darling.
Mnasikia tu mbwenye mbese.
Guys.
Ah, hebu tapuni pia nyinyi. Nimwazimia tu.
Aya, hebu mtap watu wangu.
Kuuliza.
Utawahi kuja kwangu.
Blind to TikTokers watasema I have to come.
Kari, utawahi kuja kwangu.
Kwani ni nyumba yako unajenga na pesa yako hiyo mjinga hii? Wala hii ni pesa yako.
Okari, I'm telling you, hakuna TikToker ako na kichwa ya kijinga kama yako.
Ni pesa yako umejenga na pesa yako pala hii. Usitudanganye. TikTokers andika hapo chini, Okari has to go and see
Oh, so nimejenga na pesa yako, Kari.
Tuambie Lady J. Lady J,
and I will come. Usitudanganye hapa ati I cannot come.
unakumbuka Okari alikuwa ametoka na mahindi Kisii. Okari alikuwa na gunia za mahindi, alikuwa anazurura nazo Nairobi tulua Lady J. Akikujia mahindi, alikuwa amezurura na hiyo mahindi for 2 weeks kwa gari akiwa anazurura.
Wewe baby, najua ni miss. Talk what you need to talk. It's fine. I know you miss me and you love me. Talk.
So guys, the day that Okari realized that I was definitely not going to see her, to meet her at all, unajua amenipigia simu when I was driving out of Nairobi.
Fuck up.
I was on the super highway. I think it was the one of the bypass, hizi ma bypass. Unajua, akaniuliza, kwani kuna nini na mimi? Kuna nini mbaya na mimi yenye huwezi kutana na mimi? I came even mpaka Westlands, karibu na Kileleshwa penye ulikuwa umeishi.
Oh, I still like care about you. You fucking piece of shit.
You refused to see me. Okari karibu alikuwa analia. Mimi nilisema, Okari, siwezi kutana na wewe.
Oh, furahisha Mary Pretty ndiye akufurahisha.
In fact, you are the reason.
Mary Pretty, enda uangalie LJ ufeel poa, you fucking piece of shit.
You are the reason I never attend. Achana na Meru Pretty. I was very firm on it. Thank you, Fenty. I can't. Fenty, I cannot be in the same town with this woman unless I'm living on the other side of town and she's on the other. That's why I stayed in Lavington when I was in Nairobi. Because, and then she went lying to people that she paid for my apartment in Lavington. Okari, you cannot afford to pay for my accommodation for one full week in Lavington. You cannot. All right, let's just make that clear first of all. Okay? So you should never have gone around lying to people that you had paid my accommodation in the city. I went on business. I went to Nairobi on business. You know that I'm a brand ambassador of a few companies. You understand? My director called me. So you affording to pay my apartment like how? Okari, kichwa yako iko sawa kweli? Na ako hapo anadanganya watu, Nyarko Yier anadanganyana venye amelipa. Hey, jamani Okari. The same way, remember that time she shared I think it was Peter K who shared a screenshot. Okari alimtumia ya 200,000. Kumbe alikuwa anatuma pesa kwa akaunti yake ili alipe bills zake, akadanganya Peter K ya kwamba hiyo pesa 200K alinitumia. Hey, Okari, that woman can lie. Okari, you can lie. But anyway, acha nipambane na hali yangu na kwa nyumba yangu ndogo. Bora nyumba ni yangu.
Ameambiwa pale chini abadilishe hiyo suruali ananuka pishori. Ndio maana ameenda bedroom kubadilisha. Ameambiwa kama kuoga hutaki kabadilishe tu.
What?
Sukari. Oh my God. Amekuja.
Anyway, Auntie Mwakio, you know I love you so much.
Yes. Baba. You made my evening. You guys have made my evening. Why lie? Eh, eh.
So much.
Ameambiwa hivi ndio kabadilishe chupi basi kama hutaki kuoga.
Wenye wanamcharaza wengi wao ni Team Lady J. Hakiteri nini mumeamulia huyu charaza. Amerudi. Ala, let me mute. Okari talk. Okari unmute. Tunataka kusikia kenye unasema. Cause nataka kushuka. And I better not hear anything ya kwamba umeshambulia my baby mama. You better not. Okari, you know exactly what I'm saying. Okay? This war, you won't win it. Mimi ndio nimewin hii. So pambana na hali yako, move on. Okay? Enda ukatafute ka short put mwingine kama wewe, mwenye ananuka kama wewe. Umesikia? Mwenye aogi na a brush meno. Sawa, JB alisema hata kwa nini alisema viatu zake ni chafu? But never mind. Anyway, wacha ninyamaze. But guys, Kanyundo, aende atafute ka Kanyundo kama yeye. Ah, wa nini? Yes, familiarity breeds contempt. Now, boy, ma'am, thank you for that. My darling, Meru Pretty, stay well. I know Mwakio will look after you. I know Okari is still here, but I know you'll be fine.
I think you Lady Jacqueline.
You'll be fine. Mwakio is here. Okay, so thank you guys. Let me drop. This woman is not okay. Mimi siaki kuage na mtu mwenye hata jui, yani eshe. Anyway guys, bye bye my people. Nawapenda sana. Auntie, thank you for hosting me.
Bye, bye, Lady Jacqueline.
My bye bye. Bye bye. And I love you. You know that one day nitakuspoil, usiwe na wasiwasi. I see you, Mwakio.
Anytime, my darling.
I do. Thank you so much.
Anytime. Bye bye.
Okay, bye bye guys.
Say hi to Angel.
Thank you. Kina Tiffy, I will.
Coral, to Coral, to Coral.
Kina Tiffy, I will.
Okay.
Auntie Mwakio says hi. Yeah, she says hi back.
Bye, baby. We'll catch up later, okay? We'll catch up later.
We will catch up, my love.
Take care.
Bye bye.
Okay.
Take care too.
Bye. Say hi to Coral.
Mwakio, look after our love vizuri. I will. Thank you.
Okay.
Koro, Meru Pretty says hi. Yeah, she says hi back.
Hi, Coral.
She says hi back.
And take care of the dogs too.
I will.
Zidadi
I will.
and Prof and Simba.
And Prof, thank you so much. And Simba.
Okay. Bye.
We came to the farm with Simba. So Zidadi and Prof remained in the city because they are too naughty.
Oh, oh, okay, okay.
Yeah. But thank you so much.
Oh, all right, dear.
Yeah. We are with Simba at the farm. Okay, bye bye guys. Bye bye.
Bye. Bye. Haki leo nimecheka. You guys have made my evening. Oh, ay, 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 ay. Ah, eti vitu vya Okari ni vichafu. I can imagine amevaa buti buti. Oh my God. Oh. Ah, haya, tuendelee na udaku. Tifi, Kiki, tutafutie udaku na Tifi. Leo wache niwaeke hapa juu. Ai, ah, ah. Guys, alafu leo mmegoma kutap tap jamani, mlifika hata almost 1000 but you didn't tap tap.
Nakwambia nimekunywa maji hata nimetosheka Team Tapa. Thank you for putting this ninio this badge. I really appreciate Team Tappers. I really really appreciate. Hebu Kiki niandikie Team Tapa chini mahali. Niandikie tu jina yake mahali.
Timu hapa.
We andika tu alafu we iandike hata kama ni kwa nini kwa notebook yako huko nyuma. Ai, aki Samsi wamenichekesha. Aki si nimecheka. Aki si nilikuwa naisha na kicheko huku nyuma. Aki si nimecheka. Aki hata sijacheka. Sijacheka hivyo. Ai, ah ah. We
Lakini unajua siku hizi ni replace.
mimi
Ai, unacheka zaidi anti, unacheka.
ninacheka.
Yaani
Aki si wananibamba. Unajua sasa ndo niko kwa sense zangu, unajua sikunywi pombe. Sasa nasikiza kila kitu. Hakuna kitu inanipita. Yaani si nimecheka. Ai, ah ah. Yaani mpaka sasa nasikia tu kucheka. Nasikia tu nicheke. Si ndio? Aki kila mtu amefurahia. Hii jioni unajua tulikuwa tumejazwa na vitu za kapunye.
Wewe hata upiganii bebu wako, wewe Mwakio, hata upiganii bebu wako, niko hapa alafu unipiganie.
Eh? Bibi, unajua ningekupigania babe angeshuka. Sasa hatungecheka hivi. Unajua uzuri ilikuwa tu ilikuwa mild, si eti ilikuwa mbaya. Unaona?
Right.
Aki nimecheka. Aki nakwambia nimetoa machozi.
Lakini Okari si anapenda, lakini Okari si anapenda attention. I swear ukimchukulia, mimi hata simchukuliangi.
Okari anakutaka on a serious note katika hii vita vile nimeona Okari wants you badly. Like ile anakutaka kukutaka yani.
Ai, mimi sitaki. Si anakwambianga nani, si anakwambianga huko, anasema babe, si anakuanga anakupigia anakuambia uniachie yeye.
Manzi anakutaka. Hata saizi anasikia vibaya sana vile umemkataa. Si unaona vile anapiga nani, anapiga Lady Jacqueline vita si ni kwa sababu wewe umtaki. Aliniambia niseme nataka nini nikuachie.
Na team tappers, na team tappers, thank you.
Nikamwambia nataka lion tatu.
Wame Queen, ulizeni
Hajaniletea hizo lion. Kwa hivyo mimi siwezi mtetea. Mi unajua angekuwa ananipatia magift ningemtetea. Lakini hata ni giftingi, utaona anaenda kutuma magift kwa kwengine, mi ananiletea helicopters. Napelekana nazo wapi? Mi nataka mnyama bwana. Mi nimezaliwa Tsavo East.
alikuambia unasikia mimi napigwa nini? Mi napigwa nini bei na Okari. Okari anataka anilipie. Mwambie kutumia Lions 10.
Nilimwambia tatu peke yake babe, hata sikumwambia nyingi. Ananiletea mimi sijui majet. Jet hata hatuna runway huko kwetu Taita. Sisi mimi nimetoka Tsavo East, namwambia niletee mnyama, niletee simba. Eh? Hawezi. Mimi kazi ni kunipatia tu ati jet, flying jet peke yake. Ananionanga zuzu, wajua Okari unaonaga zuzu fulani. Anikome. Ningemtetea kabisa.
Anakuonanga zuzu fulani hivi.
Baby hata ningemtetea angekuwa mimi nakwambia angekuwa amenipatia hizo simba. Najua sasa hii hana do. Ningemwambia angekuwa amenipatia hizo simba kitambo, hata ningekubembeleza nikubembeleze mpaka umwanblock. Tushereke sote birthday na yeye. Lakini sasa yeye naye ni mgumu kama mawe.
Mimi sijamblock, sijamuunblock. Anakuja hapa kusema atetewe na hata
Usimwanblock sahii mpaka aje atume hizo simba. Si mwisho wa mwezi ndo huu unakaribia, bado wiki moja.
yani achukue pesa zake za benefit.
Ehe, akichukua niganyie.
Kai. Ui.
But the evening, well,
Na hata anikome, lakini mi sitaki maneno za huyo mwanamke mimi na hizo mauongo zake.
thank you for the heart me's guys. Thank you so much. Thank you. Alafu tufanye hivi, tap tap, alafu elevate my guest. Na kuna mapengo hivi.
Thank you, Mims. Mims avangi badge za watu wamenivalia badge babe.
Usiniambie Mims amevaa weshi.
Atakuja amenitext.
Oh, nice. Thank you, Mims. We appreciate.
I know.
We really, really appreciate. Oh, nataka kutengeneza hizi mapengo. Si moderator mujaze mapengo, Masai apande juu.
Si apande hapa tu katikati.
Masai shuka basi upande.
Ama si utu squeeze juu hata hakuna mbele.
Lazima ashuke auntie, wacha nikushow.
Kuna mi naonaga Chemua anatengenezaga hii, anatengeneza hivi.
Ni hivyo sasa. Mtu aweke times two vile ilikuwa basi atakuwa
Haya basi panda huko juu. Sasa mnatuletea udaku gani? Lakini si wakapunye Mungu wangu.
Hakuna umbea hata na umenipandisha huko.
Auntie kuja big screen. Tukae tu hivyo. Kwa sawa hivyo.
Hivyo sawa.
Hivi tuko sita.
Tuko sawa.
Guys, tunawakaribisha Meru Pretty's birthday celebration on Saturday 15th November 2025. You are all welcome. Kenyan time ni saa 4. America time, Europe time, I don't know, you can check it there. All are welcome. Kujeni, kujeni, kujeni nyote. Asante. Yeah. It is on 15th. Tunakuja kusherehekea Zobu Zobu. Hata yeye pia tumpatie kidogo kenye huwa anatupatie jamani. Sio ati saa yote tunapokea
Aki babes, mlinipush na hii badge mkiwa na Roach. They were like, guys, you guys, you can't.
tunapokea tuna.
I was like, I don't want to do it. He was like, do it.
Yeah, I swear for real, she didn't want to do it, but tukaona. Kwanza hata Roch ndo aliniambia why? And she's a gifter. A gifter should be celebrated too with her fellow gifters, si ndio? So mnakaribishwa nyinyi.
Yeah.
Yeah, she should. She deserves it.
Yeah. Kwanza wale wenye huwa wanapeana ndio wanafaa kwanza huwa wakuwe celebrated, sio wale mikono gumu mkono gamu, sio?
Na utumie.
Yeah, by the way.
Yeah. Si wale takers pekee, pia givers should be celebrated.
Exactly.
Thank you guys.
So come one come all.
Alafu babe utumie Kanairo. Kanairo alikuwa ameniuliza kwa nini sifanyi birthday. Alikuwa anasema please give me for your kwa hivyo sina nini yake.
Ngoja tumtumie sahihi.
Utumie Kanairo nini yangu.
Usahau hata note nitumie sahihi.
So what you want?
Ole cool.
Unajua Cindy leo kuna game.
Tuone vile itaenda. We are waiting eagerly.
Tiffany game ama wanaenda kusherekea sijui Kilimani kwa BNB.
Hata sijui ni birthday yake ni game ama ni party.
Ni birthday party. Si leo ni birthday, lakini ana game.
Oh.
Ana game. Birthday game. Opponent wake sijui ni wa Sudan, sijui ni wa nchi gani.
Hello, team yangu.
Hello Jacqueline, how are you?
Hello, babe. Hey, babe, umeniita Jacqueline, haki ya Mungu Jehova Jira Wanyonyi.
Na vile hilo jina ni libaya.
I hate that name. Na ni libaya kama nini Jacqueline. Yaani unasikianga mwenye hata sipendi kabisa. Ni najisi.
Hebu wacha nicheke. Yaani auntie,
Ai,
Yaani ukiniita Jacqueline nasikianga hizo ni majina za watu official waniite kama wenye hawanijui vizuri, yani na kufungia jicho moja nasema wewe ni venye haunijui. Ukijua venye sipendi hiyo jina.
auntie Jackie, auntie Jackie.
We
hilo jina ni libaya, waila.
Jacqueline ni libaya, ni libaya, ni libaya.
I swear.
Hapo mimi nakuunga mkono.
Hi Jacqueline.
Guy, Masai tuachane na hiyo majina.
Jacqueline. Yai.
Lakini msiniite hivyo.
Unakula nini?
Guy, nakula PK.
Umetoa wapi PK na huko kwenu hamna PK?
Nakula Alikwambia ni nani?
Kwa Kenya.
Who told you that? Hapana, sasa huku.
Huyo naye anakuwa baya hivyo aende akapatiwe dawa ya
Hata ameenda.
We, sijakwambia mchana nikakumbuka Mikebe akajaribu kujiexpress mchana.
Ameenda.
Wacha bwana yake asneeze. Nakwambia ilikuwa ni earthquake.
urongo. Oh my God.
Mpaka akamute for like 2 minutes.
Si bwanake mjaona ameanikwa huko na TikTok, sijui ni TikTok drama ama ni trends. Ujaona bwanake ameanikwa? Ah, nafaa asinizi. Bwanake ni zezeta. Zuzu
Wewe, bibi wake niona kama anazima.
Wacha nikwambie yule amekuwa mpaka globe mwenye hana masikio hana macho.
Yupi wewe ngoja niangalie hiyo globe.
Kuna mwingine ameandikwa anasema ati ni bwana Cassandra, but I know ni jokes, no.
Ndio huyo sasa, huyo ni bwana ya Mikebe.
Ataka
Ni bwana ya Mikebe.
Ama niko wapi nikaangalie?
Bwana ya Mikebe unasikia mimi nilimwona TikTok sikujua kama amekuwa globe.
globe.
Nenda ukaangalie globe ndo utampata.
Ushaikwa, mimi nimeangalia globe huko.
Oh, acha niende Globe.
Masai, how are you? How are you? Kiki, how are you?
I'm good, I'm good.
I'm good, Louis.
Mpaka nisikie Kiki yako hapa ndio nisikie vizuri haki ya Mungu. Ni venye Kiki sio ready.
Unajua huyu angekuwa Kenya ungekuwa umembaka.
Ah, ni venye yeye hayuko hiyo mlengo yetu ya sisi kwa sisi.
Nani amekwambia nyamaze?
Hey mama chef.
Anti wewe unasema nini?
Kiki.
Sasa wewe si ndio unanifundisha unaniambia.
Kai, fundishe nini aki anti, unajua unanichomeanga.
Kiki alinya.
Huyo yanifunza.
Kiki Kiki alisema sio wa mama.
Huyu hapa bwana Kemikebe. Bwana Kemikebe.
Eh,
Ndio huyu.
Hana macho.
for real.
Alikuja kucomplain.
masikio.
Ma.
Bibi yake anashinda TikTok sana. Hata ndo sasa nimejua hawezi kuzaa kwa nini.
Ah, hii ni filter.
Kwani anakaa dami?
Hii ni filter.
Si ndio anakaa?
Hakuna mtu
Akia Mungu hakai
Si
wa ukweli.
No,
masikio yake haya.
Lakini niseme ama nisiseme?
no. Lakini hii ni filter nyinyi.
Nina nikisema najua utani drop. Nikisema ukweli
Si filter,
No, this is a filter.
utani drop.
labda ni special need nyinyi,
Si ndio?
Ni bwanake
hapana, si filter.
Ah ah, ngojeni.
Mikebe.
Kiki, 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 wacha niongee kitu initoke.
Ah,
Nimekuwa nimeweka kwa miaka nyingi, lakini nina promise hautani drop.
usiongee chochote.
Promise hautani drop.
Nitakudrop.
Waona anajua.
Ongea Louis. Louis, Louis ongea.
Mnafiki.
Ongea.
Akiongea na haribu ni bwanake Mikebe.
Ni mna
Ah.
Hapana, si huyo. Nataka kusema anafanana na mtu ambaye tunamjua, shemegi yetu, ex wetu.
Oh, sawa. Sema.
Ai, niseme ana syndrome moja na nani, Mtandao University wakiwa Itherero.
Eh. Maskini. Pole bwanangu, kupenda kwako.
Mimi nitoka jamani.
Haki ya auntie, umesikia?
Hapana, mimi nimesema Itherero.
Ndio nimemwambia sikupenda kwake, Mungu anamuona.
Hata huyu.
Walai Mungu anakuona.
It's not normal.
Finally ombea kumbe usharudi.
Guy, lakini auntie, for real, for real.
Thank you, Mama Ch.
For real, for real, ni bwana Mikebe.
Wote walikuwa wanasema Sandra maskini, mpaka Sandra akaonyesha bwanake akasema si wake.
Mshanitoka hii.
Hata mwenye ameanika akasema sio bwana Sandra, ni bwana ya Mikebe.
Guy, kila mtu alikuwa anaruka.
Ni bwana ya Mikebe.
Lakini watu wa TikTok ni bangi gani wanavutanga?
Guy.
Maskini hata mzungu watu wajui sahii ana trend kwa hizi lives.
Si alianikwa, si unajua picha zake zinatolewa na JB kidogo kidogo.
Najua shapewa. Hey Caro M. Hey Caro.
Usijifanye uone Waitherero anakusalimia leo.
Mi hata mnanitraumatize TikTok.
Waitherero aende akachukua mtoto wake Kenya, huyu mtoto wa malaya umbo wewe ghasia.
Hai.
Mbona anakusalimia hapo unamlenga ajabu.
Sina haja na maneno kuongea na watu ambao wajielewi, hawana akili, washamba.
Auntie kuja times two basi tutabu.
Sijui pia unakujenga kwa live ya auntie.
Naombea.
Nilikuwa sijui kwa nakujenga kwa live yako.
Auntie jiweke big screen.
Wenyewe unamsengenyanga, wenyewe wanakusengenya na Kikikuyu.
Anakuja mama. Si anajua nipendi na sijai mpenda.
Huwezi sema tena hakupendi wewe ujipendekeza.
Si ajili anisenge. But let me tell you something. Nishaimsikia hata siku moja nikawa nauliza huyu mwanamke
Alikuwa ananitukana mimi, ananiambia ile time niko hapa, ananiambia ati oh, why I don't go gift them, ati naenda nakujanga na kutumia, ati nakutumia pesa, sijui mambo mengi, alafu tena sijui unakuja unanitukana, ati nikikuja hapa najipendekeza.
eti mimi huwa nakula pesa. Nilishaikutukana wapi Louis?
Ni uongo. Sasa si unajua huyu mwanamke anakuanga na shida, anakuanga na shida ni tu akiniona hata kwa ati, hata akinipata kwa ati ananiambia naenda kwa Wajaluo, sijui yani anakuanga na ile ushamba ya umama kabisa, yani ule ushamba wa umalaya, wale wamalaya wa kitambo wenye walikuwa wanatombesha wauzaji kahawa.
Waitherero mimi nishaimkuta akinidiscuss nikauliza tunashindania nini?
Hajacha umalaya kwa kichwa. Ghasia eh. Mimi hata nashangaa nafanya nini hapa Itherero.
Mimi nishaisikia kabisa akikwambia ati mimi nakukula, nikauliza unakukula nini? Kwani ananiona mimi ni maskini ama?
Unanikula nini jamani? Ni hawa hawa Nina, ile wakati hata wa Facebook.
Waitherero umesema siwezi mpatia nini kila
Hawa si ni wale wa kwanza kusema nyenyenye anatukana, anafanya nini, kisha kiko hapa kinajipendekeza, hakina nyota.
Yeye mwenyewe amepatiwa pesa ngapi na Caro M na anaishi Ulaya?
Ameparara. Ameparara malaya. Unajua alikuwa anaomba pesa mademo wa Amerika, alafu tena ndio atumie yule kijana wake mwenye ako Kenya.
Si alikuwa anapewa na Caro M. Caro M alikuwa akimpa pesa akiwa Facebook, najua hiyo story.
Eh. So akiona mtu tu hata umetumia mtu hatimi, yeye kwake ni kama umempatia milioni 1. Maskini njaa, malaya njaa.
Nakwambia alikuwa anamwomba Caro M pesa.
Anajiita sana na mpaka akamtukana Karoem.
Hata Caro M amempatia pesa nyingi sana.
Alimtukana Karoem.
Hata yeye ndo alikuwa anamwambia Caro M asije kunigift.
Alimtukana Karoem.
Hebu Caro M to gift sisi hapa.
Eh.
Mimi namjua, seti simjua, namlenga tu. Unajua mimi sipendi watu
Sasa ngoja nikwambie, mimi nimepata habari ati walikuwa amenikalia kikao na yule mama matiti ya kuoza yule Nuza. Unajua ameniambia vipi? Yule mamake anaambia ati tupatane Milano tupigane. Yaani ni na mimi working class, niache majukumu yangu.
surely hizi enzi za kupigana. Surely.
Niache majukumu yangu ati niende nikutane na malaya kwa bar.
Balaa ameenda akishika ukimwi huko anataka kuja kukuambukiza. Eh?
Anataka ati ndio nimgonge apate nipate kumlipia insurance. Akome tena anikome sana huyo mbwa.
Usijaribu baby.
We, nimemwambia
Hata afadhali uitwe you are a coward, but usiende kumtafuta mtu mwenye ambako na rabies kwa mwili.
chekesha enzi hizi. Enzi hizi mtu mwenyewe hey.
Akukome.
Enzi hizi nina mimi mwenyewe jamani, niende nikakutana na hicho kidude.
Ati za kupigana ulisikia wapi?
Kisha kwa baa gani hiyo utaniona hapo sasa.
Tutapigana na manyumba ama tutapigana na mikono? Nyoko.
Alafu tena kitu ingine mimi tulipatana kwa baa, nilikuwa nafanya kazi. Alikuwa yasema vipi? Eti yeye kwanza alikuwa anakuja kufanya kwa kibaa kingine hapo. Hicho kibaa wewe ulikuwa unakuja kuuza kuma, mimi nilikuwa nauzia watu pombe. Na ulikuwa mimi ndo nakufukuza uende nyumbani.
Mpaka upate mlevi mwenye amejisahau akupatie lift mpaka kwa bus station. Ushikwe na baridi ya mgongo ndio ufike nyumbani na hauna pesa, huna shilingi.
Imagine aende kupanda train.
Sasa hiyo amekosa mtu wa kumtomba eh, ndio sasa atarudi nyumbani. Mtu ghasia takataka anaenda yani kuegemea pombe kwa baa. Nini wewe unaweza toka kwa nyumba bila pesa? Huyu nilimlishia mpaka mtoto ghasia, pombe nimemnywesha.
Na wazimu. Alikuwa anakunywa prosecco, anakunywa zote pombe zote watu wenye ambao wameenda kununua baa anakunywa, alikuwa anakunywa cocktail.
Akizi
Sasa na maana ni
hata zile zimeachwa na walevi. Zimeachwa na walevi.
Asikuna nilisikia tena muaddress, ana address Sauda.
Uf, kisha ukimuona real life.
Sauda mtu mwenye ambaye analipa tax.
Hata Sauda sio wa klasi yake. Mtu ambaye anafaa waache kabisa hizi mambo.
Eti
Wajua hata Anita akiongea yule mnuka kitovu, yule ni mbwa koko mwingine, yule hajielewi. Yule hata pia ni mwingine hajijui.
na Anita kwani Anita mimi sijasikia amekutaja.
Wewe koma, jana tumenyorosha sisi wote timu yellow. Si Tifi, si nani, si kila mtu amefinywa.
Ile ambayo eti mlitoa wachawi.
Hati hujasikia? Ai, tunaambia sisi ndio tuna roho mbaya duniani.
Huku huwezi ingia kama wewe si mshirikina na una roho mbaya. Eish.
Oh my God. Okay, Anita huwa ni yuko hivyo, si mumuelewe Anita.
Kisha akakuramba matako, anasema vipi? Ati mimi pale mwenye na roho nzuri ni Mwakio tu. Ndio jua anajua akikupanda tu hivyo unamaliza. Hakupendi, anakuogopa. Hiyo ndio nakwambia kweli.
Au ako na soft spot.
Anakuogopa juu anajua hakuna.
Unajua sisi tunapendana kinio.
Ah, unafiki unafiki.
Nyumbani sisi ni Wataita wenye ambao tunapendana baby.
Mbona hampendi Mwapembe? Ama Mwapembe si mtaita?
Twampenda wapi ule msimu? Mimi na Anita tukishikana na Anita tutammaliza, tutamvunja Mwapembe miguu.
Haya.
Jaribu. Mwapembe yule hata akai Mtaita yule, anakaa mswangwaleri. Yaani ni mtu mwenye ambaye hana hata lugha. Mwapembe ni roho mbaya. Mimi sikumwambia azaliwe kwa umaskini.
Hiyo najua hiyo nayo ni kweli, yani ni kama Waitherero.
Watu wengi wamezaliwa kwa umaskini lakini hawana roho mbaya kama by the way, that woman she's wicked. Ai, kama mtu anachukia sistake mithili ya ushetani ati yako hapo anasifu marafiki. Eh? Hi darling Musam. How are you? How are you baby?
Anyway, yaliyomo jamani. Nasikia watu wanang'ang'ania kiti nani ni nani, who is the headmistress of bipolar? Who invited team bipolar guys?
Turudishe hapo maanake tutafiuka. Tutashikwa na heartburn bure ni kama ambaye tumekula miogo mingi.
Mshapita, mimi ndo na hey.
Hata at least tumeweza kuentertain watu this evening wamecheka kidogo, tuwasaulishe hiyo saga.
Haya basi leteni. Haya na basi Kinyanjui ametoa meno jamani.
Kula embe. Nani antoa meno? Lakini mmemuona bwanake nani Splash, tuonyeshe bwanake Mikebe, kila mtu amuone.
Kinyanjui.
Hey. Ndio maana Mikebe hizi za kumbe hizi hey, alijifanya ni tasa, kumbe mwenzangu hataki kuzalia kibwenyo, yeye atamani mzungu afe afi, labda anze
Ana kamkate. Ana kamkate ya hot dog.
Ito eti bebe wako anasema ni filter. Filter gani? Kwani uamini kama wewe ni bwana Mikebe? Ukiona Mikebe na ikamidoli kwa troli na akitembesha unafikiri zamani mzungu ni bwana anatoroka. Hata akiniambia huyu ndo the last bunch ya wazungu imebaki ya kukuleta Amerika ama Europa, natoroka na chachupi nyuma. Hai, muone. Hebu mweke sauti mwanzo yasemaje vile. Mjomba yasemaje bwana shemegi. Ai.
But no, that I on Facebook, I just about enough.
Nina Mungu anakuona wallahi.
I because I tell you the truth.
I'm checking background.
And just I TikTok.
Mikebe.
I mean, I know there's a lot of people on TikTok may not like to say one to tell the truth. But no, I want for someone to be honest and mean.
Ana katoto hisi. Makosa tu ile nyumba yake.
But that's up there,
Beauty amesema ni bwanake Mikebe.
the and lie to me. Now the government have it Saturday night, I didn't care about it, but it is what it is. But now,
Na saa hiyo Mikebe alikuwa ako huko busy yaongea kuhusu Team Bipolar, hata anasawazisha vita vya sijui vya JB na Magitakataka, and yet bwanake amechukua simu anaongea, na vile wao wamwekaga paka pamba za mdomo asiongee. Hati it's a AI, we stop it. Siku hizi watu mmeanza kuwaita ma AI surely. He, muulizeni Mikebe kwa nini anatembeshaga watoto na troli. He, midoli haswa. Tena amewabandika majina. Utasikia mwingine anamuita sijui nani, mwingine sijui anamuita nani, sijui anamuita nani. Ha? Nendeni mkaulize majina ya watoto wa Mikebe, Gladodo anaijua. Maana hata walikuwa wanakaa wote, wanawaogesha wote, wanamvalisha, wana change paka diapers. Yesu Kristo, huyu ni nani Mungu wangu?
Imagine ameanikwa, alinyonga akinyonga, nasikia amejiua huko Meru. Meru.
Alinyongana nani huyu madhe maskini?
Alinyonga na sijui na mtu akamrekodi kwa Telegram.
Hey,
So imagine aki nakwambia, ebu hey, niko kama unataka naweza tuma. Nakwambia aki, acha nikutumie aki.
nitumie hiyo video.
Imagine nasikia amejiua sahi.
Ni huyu masie wewe. Namjua.
Hey, unamjua?
Si ni wa soko ya kwetu.
Uongo. Ala.
Sasa mama hana bwana kiki.
Imagine ati amejiua sahi, ametoka kunywa sumu.
Ati amejiua.
Eh, juu ya hiyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.